Na nishachoka kupigiwa simu kuzungumziwa darajani. Kila siku napokea simu darajani. Msongamano darajani. Leo nataka munipe mwarobaini wa kuondoa msongamano darajani. Nataka mwarobaini watufanye nini leo na kesho tuondoe msongamano darajani.
Asante. Kilichokuwepo ili kuondoa, kuna pendekezo eneo la ofisi yako ya mkoa, eneo la Amani.
Alisafishe.
Asante. Lisafishwe.
Kalisafishe, uweke fensi, litumike. Sina excuse nyingine. Tunajenga lini?
Kutokana na msongamano unaendelea kujitokeza katika soko la jioni Darajani, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Hatibu Hassan ameuagiza uongozi wa manispaa ya Mjini Magharibi kusitisha shughuli za soko la jioni Darajani ili kuweza kupunguza msongamano wa watu katika eneo hilo. Badala yake, wafanya biashara katika soko hilo la jioni wahamishiwe Amani katika eneo la kiwanja cha ofisi ya mkuu wa mkoa huo kwa muda hadi pale hali ya maambukizi ya COVID-19 yatakapopungua.
Kwa hivyo tutavamiwa na mikusanyiko. Hii sasa hivi watu wanapita humo, wanapita humo. Watafuta sikukuu. Itakuja lini sikukuu? Corona hii. Wauza mitumba naenda darajani hapo. Wanauza mitumba, wauza madafu, wauza vichakavu, wauza simu. Watu wako eneo moja tu hapo. Na wauza nini? Masherisheri na mihogo. Kieneo chenye kimekaa kwa uso wa mtu. Hakina nafasi. Jana nikwenda naambia mkuu wa wilaya, nataka utizame Mheshimiwa Lina, hebu nishauri hilo vurugu tufanyeje mpaka leo nipe majibu. Nendeni kama majibu maswali itaulizwa mimi, tukatengeneze wa ndugu zetu wakatafute maisha kule mpaka tutakuona kwamba sasa hali imetengamaa, tutalitizama kwa upya.
Eneo hilo ambalo wafanyabiashara wanatakiwa kuhamishwa ni kama hivi unavyoliona mkuu wa mkoa akiwa analitizama.
Hizo linapaswa kutekelezwa na watekelezaji ndio sisi. Ni kuahidi tu kwamba kupitia wasaidizi wangu wakurugenzi na watendaji wote kwa ujumla management, hivi sasa hivi tutaandaa mkakati maalum kwa hivi sasa hivi ili kuona kwamba tunaenda sokoni, tunawaita wakuu wa masoko ili kuimarisha ile eneo usafi. Hivi sasa hivi tutawaita watu wetu kwenda kuimarisha usafi na kutoa matangazo eneo lile, kwa sababu tunao mabomba, ili hatua tuzichukue. Ni kweli kwamba pana msongamano, inabidi sasa hivi soko lile lazima tulihamishe ili liende eneo la Amani na ambalo tayari litakuwa ni salama zaidi.
Eneo salama zaidi.
Nadhani Mheshimiwa kwa mkoa tuachie sasa hivi, niombe tu kwamba tuweke mkakati ili jioni uone matokeo yake ya utekelezaji.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.